Kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu leo Jumatano ya Mei 15 mwaka 2019, mahakama hii ya Kisutu imewafutia mashtaka aliyekuwa mkurugenzi wa mradi wa mabasi yaendayo haraka Dar es Salaam UDART Robert Kisena na wenzake watatu. Kisena na wenzake wanakabiliwa na mashtaka 19 likiwemo la utakatishaji wa fedha na kuisababishia mradi wa UDART hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 2.41. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Kulwa Kisena, Charles Newe na raia wa China Cheni Shi. Washtakiwa hao wamefutiwa kesi hiyo chini ya kifungu cha 91(1) cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai CPA sura ya 20 iliyofanywa marekebisho mwaka 2002. Wakili wa serikali Glory Mwenda amedai mahakamani hapo kuwa shauri hilo lilikuja kwa ajili ya kutajwa, lakini mkurugenzi wa mashtaka yani DPP hana nia kuendelea nalo dhidi ya washtakiwa hao. Hakimu mkazi mkuu Thomas Simba alisema shauri hilo lilikuja chini ya kifungu namba 91 cha CPA sura 20 iliyofanywa marekebisho mwaka 2002. Alisema kutokana na maombi hayo mahakama hiyo imewafutia kesi hiyo. Ni habari kutokea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Basi endelea kukaa karibu na sisi kwa habari zetu nyingine mbalimbali kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea website yetu ya millardayo.com. Naitwa Alice Tupa kutokea katika mahakama hii ya Kisutu.